Nashukuru sana, tumebakiza mwaka mmoja kidogo tu tuweze kuanza AFCON ya 2027, na kama tunavyofahamu wenyeji tuko watatu, mataifa matatu. Kwa hiyo ni vizuri sana tukianza mazungumzo sasa hivi, na mimi binafsi nahisi tumechelewa kidogo, lakini ni vyema tumeanza tuanze kutangaza kwamba Tanzania ni wenyeji na vitu gani ambavyo tutawapa, sio washiriki tu, lakini hata watu ambao wangependa kuja kushuhudia michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ya mwaka 2027. Kwa hiyo ni vizuri sana kwamba tumeweza kukutana wadau, watu wametoa mawazo yao, kitu gani ambacho wanatakiwa kifanyike. Kumekuwa na uwasilishwaji wa mpango kazi mzima kutoka wizarani na tumetoa maoni yetu ili iweze kurekebishwa, na ni matumaini yangu ni kwamba yatafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo ili tuanze kuinadi Tanzania kimataifa haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo nadhani ni kikao kizuri sana na kitatupa mwanga na mwongozo wa mahali tunapokwenda, na ni vizuri sana kwamba wadau wengi wamejitokeza kuweza kutoa maoni yao na kuona kwamba tunakwenda wapi. Kwa hiyo ni jambo jema sana ambalo tumelianza leo.
Okay, na unaona ni kitu gani ambacho ni unique kwa Tanzania ambacho anatakiwa akitilie mkazo zaidi ambacho kitatofautisha sisi na nchi nyingine?
Tanzania tabu yake ni kwamba tuna vitu vingi sana. Tuna vitu vingi sana. Nadhani kitu tunachotakiwa kukifanya ni jinsi ya kuvisukuma hivi vitu kwa wingi wake, lakini tuvipackage katika njia inayosisimua, katika njia nzuri, ili tuweze kuwauzia kirahisi, kwa sababu ukitizama hata mataifa yanayotuzunguka baadhi ya vitu ambavyo sisi tunavyo na wao wanavyo. Sasa tunajitofautisha vipi na wenzetu? Kwa hiyo hapo ndo maoni mbalimbali yameletwa ili tuone kwamba tuna package vipi, na tunatakiwa tuwe wajanja sana, tuna target kina nani na tunawagombania vipi hao watu wanaokuja, kwa sababu mechi zitachezwa katika mataifa matatu, lakini sisi tunataka mtu akae Tanzania, aangalie mechi Tanzania, na hata kama kuna mechi inachezwa nchi jirani basi ya Tanzania impeleke akaangalie mechi, akimaliza arudi, au inachezwa Kampala aende Kampala, lakini arudi kulala Tanzania. Ndio kitu ambacho tunataka kukifanya. Kwa hiyo kinahitaji nguvu kubwa bila shaka yote, kinahitaji fedha nyingi, kinahitaji uwekezaji mkubwa, kwa sababu kwenye jambo kama hili huwezi kutegemea returns kubwa kama hujaweka kitu kikubwa. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tutaweza kupata fedha za kutosha, na tumemsikia Katibu Mkuu Msigwa akisema kwamba serikali inasaidia sana ya Dr. Samia Suluhu Hassan, na kwamba kuna mzigo mkubwa umetengwa kwa ajili ya AFCON. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba mzigo wa serikali ukiingia, mzigo wa sekta binafsi, tutapata returns kubwa sana, sio tu wakati wa michuano au baada ya michuano, lakini itakuwa inabaki kwa muda mrefu sana. Sasa hivi sisi tunatakiwa tupigishe hype vibaya sana kama waandishi wa habari tunatakiwa, na kama nilisema tumechelewa, lakini kuanzia sasa mpaka michuano inapoanza mpaka inapoendelea na inapokwisha, tuendelee kuandika, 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 kupigia kelele, kutangaza, kusema AFCON inaleta nini. Tumesikia kuhusiana na kuwa brand wachezaji wetu, lazima tuanze sasa hivi tufanye profile zao. Kuna potential, kuna wachezaji ambao hawajaitwa timu ya taifa, lakini huwezi kujua atakapofika mwakani, unamtizama unaweza kusema huyu nadhani anaweza akafaa, tunamsema ni nani, anachezaje, mpira wake ukoje. Kwa hiyo ni kazi yetu sisi, tuna daraja kubwa sana na kuandika stories nzuri, manake tusije tukajibomoa na wenyewe tuka nani. Kwa hiyo tujitahidi, na kama kuna mahali ambapo kuna makosa, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunafanya ukosoaji wenye kujenga na sio kubomoa nyumba ambayo tunaijenga.
Kwamba kuanzia sasa tuache yale mambo ya kupondaponda wachezaji wetu.
Kabisa kabisa kabisa. Tuna kazi kubwa sana. Hii shughuli ni ya kitaifa, hii shughuli ni ya kila mtu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaangalia maslahi ya taifa kwanza kabla ya kuangalia maslahi yetu.